Sisi hatupingi kanisa kupewa, lakini amepewa kwa msingi gani? Wamepata kwa msingi gani? Hiyo sehemu wanapeana na ni yetu. Hizo mashamba yote iliyokatwa ni yetu, ni ya wazazi wetu. Hatujawahi kupingana na serikali, maana hiyo ilikuwa ituletee maendeleo.
Hajashirikishwa wananchi kwa sababu sisi alikuwa kama nilikuwa natakiwa niende mkutano mkuu apige pembe. Ndio sababu sisi nasema hiyo eneo hatukubali.
Ni vuta ni kuvute mgogoro wa ardhi kwa wananchi wa kijiji cha Kimnyak wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo wananchi hao wanalalamikia serikali ya kijiji cha Kimnyak kupeana eneo la kijiji kwa kanisa la KKKT usharika wa Kimnyak kwa ajili ya kujenga kanisa. Hoja ya wananchi hao wanadai kuwa tatizo sio kanisa kupewa eneo hilo, lakini wanacholalamikia ni utaratibu uliotumika, ambapo wananchi hao wanadai kuwa swala hilo hawakushirikishwa na wala utaratibu wa kupeana eneo hilo halikufuata utaratibu wa kisheria, ambapo wajumbe wa baraza la uongozi baadhi yao wanadai kuwa swala hilo hawakushirikishwa. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Ndiyo Lormunyoi. Huyo sijaenda kikao, lakini nimesikia kikao iko, lakini amesema hiyo kikao inatakiwa vijana kwa sababu iko wageni natoka ulayani. Sasa siku hiyo sipo hiyo kikao, lakini nimekuja kusikia nyumaye, kumbe alikuwa anataka kuuza eneo la kijiji kuweka kanisa, na hiyo eneo sisi nataka kutegemea watoto, shule ya watoto aingie au hospitali ya serikali. Sasa kinyemela hiyo kuja kusikia hiyo eneo sasa imeshauzwa kuhusu kanisa, na sisi hapo siku hiyo watu wiko wachache sana.
Je, wananchi wameshirikishwa?
Hajashirikishwa wananchi kwa sababu sisi alikuwa kama nilikuwa natakiwa niende mkutano mkuu apige pembe. Ndio sababu sisi nasema hiyo eneo hatukubali.
Mimi naitwa Elias Libanguti. Kwanza mimi ni balozi. Sikuwa na taarifa kwamba kikao hii ilikuwa inafanyika. Ilisemekana tu ni kikao ya dharura ambayo kuna wataalamu ambao wanakuja kufundisha watu mambo ya kuchota maji. Ni mashangao ni kwamba walienda kupitisha watu wachache kwamba shamba ipewe kanisa, na wale watu ambao wameenda ilikuwa watu wachache. Kwa hiyo aliuzwa kwa kijanja. Kwanza yule mtendaji amekaa muda mrefu, alikuwa mjanja sana. Hawataki kushirikisha sisi mambo yanayoendelea. Ni kwamba ni swala hilo isimamishwe kwa sababu hatujaisinishwa. Ni watu wachache ndio wameisinisha, lakini sio chama, ni watu wachache, katibu mtendaji wa kijiji na baadhi ya wajumbe wa serikali ya kijiji.
Mimi ni Godfrey Tarisi Lukumai. Tulisikia hiyo mchakato ya shamba ya kijiji chetu, lakini hatukupenda kama wazazi, maana ile kiwanja ilikuwa na msaada sana kwetu kwa ajili kwanza ya watoto. Mara mingi sana ile kiwanja, miradi mingi zimehata, zinaletwa mapinganishi, inaenda mingi sana. Sasa hivi Kimnyak ingekuwa na jina mzuri sana, maana hata kujenga form 5 na form 6 ujue kwamba shule yetu itakuwa iko hasi kubwa sana na bweni. Tuliongea vitu kama hizo kama wazazi, lakini tukakubaliana na serikali ya kijiji. Mwisho wa siku hatujaona hiyo maendeleo. Mungu tena akaleta baraka kubwa, tukaletewa hospitali ya mama na mtoto, na serikali ya kijiji bado wakakubaliana, tukakubaliana na wananchi kwamba tunapenda hiyo, maana ni maendeleo ya kijiji, na kwanza itatuletea manufaa makubwa sana kwa watoto wetu na wamama walioko hapa. Lakini tulipokubaliana kila kitu tumekubaliana, kuna mizozo zingine zimetokea tu baina ya serikali na wananchi. Hiyo hospitali sasa hivi ndio hiyo imeenda, imetuacha, imeenda Kisongo. Sasa hivi tunasikia, tunashangaa tukisikia kwamba watu 80 ndio wanapeana shamba la kijiji pamoja na serikali ya kijiji, mtendaji wetu na mwenyekiti wa kijiji na serikali yake wamekaa wakakubaliana wakarizia, kwani kijiji chetu tuko watu 88.
Serikali yetu ya kijiji chetu tuko zaidi ya 600,000, lakini ajabu watu wa 88 wanapeana kijiji chetu. Sisi tumewekwa wapi kama wananchi basi wa kijiji? Hatujapendelewa na hilo, bali hatupingi kanisa kupewa shamba, lakini tungeelezwa na tungeafiki wote sisi wote, maana hiyo kanisa sio ya serikali ya kijiji, ni ya wananchi wote wa Tanzania, si wa Tanzania, si wa Kimnyaki, wa Tanzania. Hata mtu anaweza toka Arusha anakuja kanisa hapo. Kwa hiyo ni msaada na ni neno la Mungu inakuja kutuletea hapo, bado ni baraka. Lakini sasa imetolewa basi kwa kinyume na sheria ya kijiji, maana hiyo shamba ni yetu wana kijiji, sio ya serikali ya kijiji. Hapana, serikali ya kijiji tumeweka pale watumishi wetu watuwakilishe, chochote kile itakayotokea atuletee na sisi tukubali ama tukatae. Kwa hiyo sisi hatupingi kanisa kupewa, lakini amepewa kwa msingi gani? Wamepata kwa msingi gani? Hiyo sehemu wanapeana na ni yetu. Hizo mashamba yote iliyokatwa ni yetu, ni ya wazazi wetu. Hatujawahi kupingana na serikali, maana hiyo ilikuwa ituletee maendeleo.
Mimi naitwa James Runda Marivei, ni mkazi wa kijiji cha Kimnyak, kitongoji cha Lekako. Kwa kweli mimi binafsi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Hili tukio lilipotokea nilikuwa imeitishwa kikao tarehe 14 Januari 2024. Hiyo siku sikupata nafasi ya kuhudhuria hiyo kikao, lakini niliomba taarifa, nikawa nimesafiri kwenda Lonjoro, lakini kurudi nilitamani kwenda kupokea ripoti ya kikao kilichoendelea. Kiukweli nilienda, nilikuta kikao imeendelea, nikakaribishwa na mtendaji ambao ni katibu wetu kwenye vikao vyetu. Akanieleza, nikamwambia mimi sijaelewa kwa undani kitu, naomba nieleweshwe kwa undani. Akawa ameniambia subiri, kuna siku utaeleweshwa kwa undani kwa sababu bado kikao inaendelea kuendelea kwenye mazingira ya kuelezea. Kwa hiyo haikuwa kikao rasmi ambao ni hiyo siku tumekubaliana tukapitisha, tukaambiwa bado itaitwa vikao vya serikali. Kilichonisibu au kilichonishangaza kuja kuikuta kikao kuu ambayo imetangazwa, ambayo ilikuwa ni Kinga maji, ndio wataalamu wanakuja kuielezea, na tukashirikishwa kama wajumbe, tukaambiwa tuje kwa kuhusika kuwapokea wale wageni wanayefundisha Kinga maji. Kilichokuta kwenye hiyo kikao asubuhi, nikaenda tu ofisini asubuhi mimi, nikanyoka kwa katibu wangu ambao ni mtendaji, nikamwambia wageni wanakuja saa ngapi na lengo kuu la hii kikao leo ni nini. Alichonijibu, alinijibu tu ni Kinga maji na kuna masuala ya kusoma barua iliyoletwa na kanisa. Nilipingana naye kwa kweli, niwe tu mwazi, nilijaribu kupingana naye nikamwambia barua ambayo imeletwa na kanisa, mbona hatujafanya mchakato ya kutosha? Kuna wajumbe wengi ambao hawajui. Wajumbe walikuwa wachache kwenye hiyo kikao siku hiyo, walikuwa wajumbe 12, tulikuwa wawili wa taarifa tukawa 14, na wajumbe katika kijiji chetu tuko 25. Akiwa kuna wengine wanne watakaoongezeka kama Bibi Maendeleo na wasanati mmoja, na kuna mwalimu mkuu wa shule ya Kimnyaki atakayeongezeka na diwani kwenye kikao yetu tuwe 29. Lakini kilichoshangaza ni ile barua kuja kusomwa. Nikajaribu kupingana na mwenyekiti asubuhi sana siku hiyo hiyo kabla haijasomwa hiyo barua, nikajaribu kumwambia mwenyekiti, kwa hili ili isije ikatuletea taharuki kwenye kijiji chetu au usumbufu kwenye kijiji chetu, tuweke wazi, kwa sababu hii sio dharura wala sio jambo la kutajwa dharura, ni kitu ambayo imeletwa barua, inapasa tupitie kwa ukina au kwa undani zaidi ili kila mwananchi arizike. Ndio kitu tulichochaguliwa kuja kuifanya. Lakini kinyume chake niliambiwa tu kwamba kikao kitaendelea na barua itaendelea kusomwa, haitasitishwa. Nikamwambia na mimi sipingani naye, ila mazingira iliyokuja hii barua ingepasa tuelewe kwa undani zaidi ili tukubaliane, tukienda kwa wananchi tupate nafasi ya kuambia wananchi. Kwa kweli hawajakubali, wakaendeleza kikao yao. Nikaomba na mimi kama mjumbe kwenye hiyo kikao, nikashauri jambo ambao ilileta taharuki baadaye kwa wananchi. Wananchi kuna wengi ambao wananifuata kiprivate, wanaendelea kuniambia kwamba kwa nini nilitamka neno kama hilo, lakini sijaona neno mbaya niliyetamka kwa sababu nilishauri kwa namna hii.
Niliomba kwanza kikao, nikashukuru mwenyekiti, nikamwambia nashirikiana na wewe pamoja na ile ambayo mtakayepitisha, lakini nikamuomba vikao vingine zikija au kitu chochote ikija, hata ambao inatajwa dharura, iwe inapitiwa kwa utaratibu na ukina wa sheria, ili isije ikaleta taharuki katika kijiji wala katika jamii ambayo inatuzunguka. Kwa kweli hiyo tu mimi ndio niliongea, nikamwambia lakini iwe ina kikao kama hii ambayo tulioko leo, tulikuwa watu kama 87. Nikamshauri nikamwambia mwenyekiti, kwa hili kikao ya leo isipite hii barua, bali kata kikao nyingine na nyingine, hata vikao vitatu, iwe taratibu ya kufata sheria na kanuni ya nchi yetu. Kwa kweli nikakaa mimi nikashukuru tu nikakaa. Nilichoshangaa baadaye mjumbe mwingine akasimama ambao ni mjumbe kwenye serikali ya kijiji, alininyokea kwa mazungumzo, lakini sikujaji mimi wala haikuniletea shida kwa sababu ni kikao. Baadaye kuja kutoka kwenye kikao nikaja kujikuta naambiwa mimi neno niliyoongea kama hiyo ni kwamba nilikuwa napingana watu wasipewe kanisa au kanisa ile isipewe eneo. Nikawaambia watu sio hivyo, mimi nilikuwa napingana na utaratibu iliyekuja na utaratibu inayetumika kiofisi, sio hivyo. Mimi sipingi kanisa isitolewe, lakini kuna utaratibu, kuna njia ya kufuatilia, kuna njia ya kuoji wananchi. Lakini mshangao wangu katika kijiji hii yetu, kuna vitu vingi sana zinapitishwa na watu wachache. Watu wakikutana kwenye kijiji chetu, nimeshahudhuria mikutano zaidi ya 10 au 20 nikiwa nyumbani. Lakini vitu hata kama ni mkutano wa kijiji inasomwa na watu 120, watu 80, inasemekana kijiji kizima kimesoma budget, ambao ni kinyume na utaratibu, kwa sababu kitongoji cha Lekako peke yake iko zaidi ya watu 300 na lakini mshangao leo inapitishwa kitu na watu 80 na kitu. Lakini sio mbaya, ila ni vizuri iwe vitu isiwe dharura, kwa sababu kitu ambao mimi najua ni dharura, labda kanisa limeteketea na moto, labda hiyo kanisa inatakiwa mahali ya kuabudu watu ghafla, labda maji mafuriko imepitia kanisani kasomba kanisa, inatakiliwa labda eneo la kusali. Hiyo ndio dharura. Lakini kwa hili kwa kweli sio dharura, ni vitu ambao ingepangwa kwa taratibu na ingefuatwa utaratibu ya sheria na kanuni. Lakini viongozi wetu wakuu ni kama ikiletwa jambo, kuna watu maalum ambao wao wakishajua imetosha. Na sisi hatujaenda katika ofisi ile kwamba tunaenda kupingana na serikali, bali tulienda kushauri na sisi kushauriwa na wananchi. Lakini tamko lilalo nikujia mimi kama mimi binafsi, watu wengi wananilaumu sana kwamba mimi ndio nilianzisha, mimi ndio niliyekataa kwamba ofisi kanisa ile isijengwe. Lakini mimi si, kwa kweli naomba tu wananchi wanielewe kwa siku ya leo. Ninayezungumza ni James Runda kama nilipotaja jina langu. Mimi sipingani na kanisa, napingana na utaratibu inayekuja ofisini. Napingana na utaratibu wanayetumia viongozi wetu wakubwa, kwa sababu hata watu 12 katika wajumbe 25 ni kinyume na utaratibu ya kupitisha kitu. Lakini sijui kwa undani kwamba wao wanatumia katiba hipi, kwa sababu katiba ni moja Tanzania. Hamna katiba ambao labda ofisi fulani natumia na kanuni fulani ambao ofisi fulani natumia, ila inatumia kanuni ya Tanzania. Lakini nashangaa au inanisikitisha sana katika moyo wangu jambo kama hili, kwa sababu kuna watu wanayelaumiwa wachache, kuna watu ambao wameingia kwenye mitandao wanalaumiwa. Lakini je, kwani kuna mwananchi hana haki ya kujua kilicho cha kwao kama inaendaje au anapewa na fulani kwa sababu ipi au misingi ipi? Lakini nimekuja kujigundua kwamba kuna watu ambao wanataka kutumia mamlaka yao kama wao, kwamba wakitamka neno hamna mtu ambaye anaruhusiwa kupinga. Lakini mimi sikujua utaratibu hiyo ipo, kwa sababu mimi nafuatilia utaratibu wa kanuni ya sheria. Lakini najikuta baadaye kwamba kuna watu ambao wakiongea wao wakishapitisha kitu huruhusiwi kupinga, kama watu wanaponikujia wananiambia kwamba mwenyekiti akishaongea kitu au katibu wa kwako ambao ni mtendaji akishatamka neno hauruhusiwi kujaji wala kufanya nini. Lakini sijui kama utaratibu wa Tanzania inaruhusu hivyo. Inaruhusu kwamba sisi ni wajumbe ambao ni sisi ndio tutasikilizwa maafikiano yetu na makubaliano yetu. Je, hii kitu imekuja kwenye mazingira ipi? Tunarejea kwenye sheria, tunaangalia vipengele vya sheria. Tukishamaliza vipengele vya sheria, tunajua tunakujaje kuambia wananchi. Wananchi je, wameridhia? Wakiridhia kama ni wachache, inabidi tuitishe mkutano nyingine ili wananchi wahudhurie kwa wingi. Ili wakishahudhuria kwa wingi, Ndio tuipitishe mchakato hiyo, hata vikao vitatu vinne. Lakini hii imeletwa ghafla kwenye uongozi na kuja kwenye kijiji ikapitishwa na watu wachache ghafla na ikasemekana tayari imeshapita. Kwa hiyo mjumbe mtangazaji, labda tu mimi kwa hayo machache, ni hayo tu mimi ndio niliye nayo katika moyo wangu, ambao inapasa sana kwamba tuelimishwe katika mazingira ya kufata sheria na kanuni na utaratibu wa watu ambao wanachaguliwa, kwa sababu unakuta mtu amechaguliwa lakini hajui mipaka na hajui sheria ni nini na hajui kwamba je, atajiongozaje katika hii kitu, hauelezwi. Na hiyo siku hata kabla hatujaja kwenye mkutano, tulichoongelelea kwamba tunaanza ni kuitwa mkutano wa kushukuru wananchi walietuchagua. Hatujafanya hayo, lakini kitu ambayo imekuja barua ghafla, na ikaja tena vikao ghafla, watu wengine wakapitisha tu kitu ambao kwa kweli mimi kama mimi sipingani kabisa kwamba kanisa wasipewe mahali, lakini napingana na utaratibu inazofanywa, kwamba watu watembee na utaratibu ya sheria. Kwa hiyo labda nifikie hapo, mjumbe, ndugu mtangazaji, nishukuru kwa hilo, na wananchi waendelee kunielewa kwamba mimi sipingani na neno la kwamba kanisa isitolewe, napingana na utaratibu viongozi wetu wanatumia.
Majina yangu naitwa Thomas Yohanes Lukumai. Swala la haki ni sawa. Kanisa ni sehemu ambayo huwezi kuijadili mambo ya Mungu. Si kweli? Kanisa huwezi kuja, lakini sio wote wa Kristo huku. Kwa hiyo wengine wanaona kama wengine wanakula rushwa, lakini swala kikubwa ni wangeweka wazi kwa wananchi wote wakubaliane, kanisa wapewe. Sababu nasema kwamba sio kila kiongozi eti ni Mluteri. Wengine wanaweza, yani akitoka huyo anakuja nani Mpentekoste, mwingine akitoka anakuja mwingine, hata nyinyi Muislamu anataka naye kujenga, mbona wale wamepewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vigumu pia.
Mimi naitwa Pendaeli Lwebangute Lukumai. Mimi kwenye shamba ya kijiji ya Kimnyak, mimi maoni yangu sitokuwa tayari ile shamba iende kwa kanisa, kwa sababu wanafunzi tuko nao na sisi ni wazazi na watoto ni wengi, na hata imesha kujaga kipindi fulani ile eneo ifanyike kuwa hospitali ikashindikana. Leo hii inatakiwa iwe ya kanisa. Kwa hiyo nami sitakuwa tayari iwe ya kanisa. Hiyo ndio maoni yangu tu.
Wengine wanasema kwamba eneo hilo limepitishwa na wananchi wa Kimnyak. Wewe unazungumzaje?
Ile eneo haikupitishwa na wananchi. Ile eneo ni ya watu wote wa Kimnyak, na waliopitisha sio hawako Kimnyak wote, wengine wametoka mbali, sio wa hiyo eneo.
Naitwa William Monesi Mwabi wa kijiji cha Kimnyak. Mimi nazungumzia hivi, ile shamba walikuwa wanatoa kinyemera kwa sababu kwanza makanisa ni mengi, kwa hiyo haistahili kutolewa. Kwanza wamenyima kuweka hospitali, hospitali ikahama, na bado tuna mambo mengi ya kufanya pale. Tunataka kuweka majengo ya form 5 na 6 au na majengo mengine kama maukumbi, zahanati, mambo mengi tu, sio kupewa kanisa ile sehemu. Tena wametoa watu 80, hawezi kutoa eneo la kijiji watu 80, wakati kijiji tuko zaidi ya 6,000.
Wao wanasema kwamba ni mkutano halali. Wewe unazungumzaje?
Sio halali, maana mkutano halali wangeuita mara mbili. Ile ni mkutano wa dharura, wameita kwa, hawajatangaza kwa muda wa siku 14, na angeita mkutano mkuu wa kijiji.
Maoni yako kama mwananchi wa Kimnyak?
Mimi naona maoni yangu kwamba wasitishe eneo la serikali. Tunataka kuweka mambo mengi, kwanza form 5 na 6, maana shule hii imekuwa kongwe, haina maana ina yote kukaa namna hii.
Hata hivyo, kituo hiki kimejaribu kutafuta ukweli wa mgogoro huo kwa viongozi wa kijiji akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Kimnyak Samuel Riton bila mafanikio. Kwa upande wa diwani wa kata ya Kimnyak Mheshimiwa Eliakim Runda Marive, katika mahojiano kuhusiana na ukweli wa mgogoro huo kwa wananchi wake, amedai kuwa hajui na wala serikali ya kijiji haikumshirikisha kama diwani kuhusiana na upeanaji wa eneo hilo.
Kwa jina ni Eliakim Runda Marivei ambaye ni diwani wa kata ya Kimnyak, lakini pia nimetokea kijiji cha Kimnyak. Ndugu mwandishi wa habari, kwa swala ambalo umeniuliza, ni ukweli kwamba na mimi nimesikia tu kwamba mkutano umefanyika, lakini pia na mimi sikuwa nimehusishwa kwa chochote mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe. Sijawahi kuhusishwa na viongozi wangu, yaani mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji cha Kimnyak.
Na kikanuni, kwa sababu mimi natokea kijiji cha Kimnyak, mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji pia cha Kimnyak, sikuweza kuhusishwa. Na mimi nimeona malalamiko kwenye mtandao, na ndio baadaye tukawa tunajaribu kumuuliza naye mtendaji kata, naye hana taarifa, hata kupewa taarifa, na kikanuni inapaswa apewe taarifa ya mkutano. Lakini kwa hali halisi ambayo tumejaribu kuongea na baadhi ya wajumbe wakiwepo wa serikali ya kijiji, inaonyesha kwamba swala hilo limefanywa kwa haraka sana, na sisi kama serikali tulikuwa tunategemea kwanza tushukuru wananchi kwa uchaguzi ambao umefanyika mwaka jana, na bado pia mkakati wa maendeleo, shughuli za maendeleo kwenye kijiji chetu bado kikao ilikuwa bado haijawekwa kwamba tuweze kupanga kuendelea kushirikiana nao kwa mujibu wa kuendeleza maendeleo ya kijiji chetu. Kwa hiyo kibinafsi pia mimi sijui kikao hicho, ni kwamba nimekuja kuona kwenye mtandao watu wakijadili sana na wakionyesha kuumizwa na maamuzi ya serikali ya kijiji, maana kuna walio pia andika kule kwamba wamesainishwa vitu ambavyo hawakujua. Ajenda iliyokuwa imeitwa kwenye kikao ya kutengeneza makinga maji haikufanyika, ila ilifanyika tu hiyo ya swala la ugawaji wa ardhi ya kijiji, ambalo ni swala ambalo linasumbua wananchi.
Je, mheshimiwa, wewe hii kikao haikuwa na umuhimu wa wewe kuwepo kama kiongozi wa wananchi?
Kwa kweli kikao kina umuhimu, maana mara zote situpo kwa ajili ya wananchi, na nimekuwa nikihudhuria pia wakinialika, lakini pia safari hii hawakunialika kabisa, na mpaka sasa hivi hawakusema na mimi chochote kuhusu hilo.
Jambo hili limeibua sintofahamu na vurugu kwenye kijiji kwa ujumla, watu kutoelewana, kurushiana maneno. Pengine kama serikali na mwakilishi wa wananchi, pengine unalizungumziaje hili na ni namna gani mnaweza kuzima jambo hili?
Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri kwanza umeona kuhusu kauli ya serikali kupitia mtendaji wetu wa kata, aliandika kwamba swala hili liko TAKUKURU na wananchi watulie tukisubiri majibu ya TAKUKURU. Na mimi niungane hivyo hivyo, lakini swala la shamba ya kijiji cha Kimnyak, ikumbukwe kwamba shamba hilo lilitwaliwa kutoka kwa boma mbalimbali, na ni eneo ambalo lilikatwa kuanzia mpaka wa kijiji cha Olmotonyi mpaka mpaka wa kijiji cha Olevolos, na wazee wetu walilitenga hilo eneo, ikiwepo sehemu iliyoko zahanati ya Kimnyak, sehemu iliyopo ofisi ya kijiji cha Kimnyak yenyewe, sekondari ya Kimnyak, na ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo kurudi tena kwenye malumbano hili ni kwamba ni swala ambalo kibinafsi bado silielewi, kwa hiyo kutoa maamuzi siwezi kutoa, ila ni swala ambalo kibinafsi limenishtua kwa sababu sikutegemea hayo, kwa sababu mpango ambao ulikuwepo kwenye shamba hilo la kijiji ilikuwa ni swala la kutengeneza kituo, kujenga kituo cha afya, na ndio tunahangaika kutafuta. Lakini pia wananchi wa Kimnyak waliwahi kuchanga matofali kwa ajili ya kutengeneza ukumbi, na ikumbuke kwamba maeneo yetu kuna uhaba mkubwa wa ardhi. Kwa hiyo ukumbi ulikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watu wenye sherehe zao, lakini pia kama kitega uchumi ya kukodishwa kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kijiji. Lakini pia eneo hilo lilishazungumziwa kuwekwa chuo VETA, ambapo pia michakato ya hiyo afya VETA, kujenga ukumbi, bado kuna mchakato mbalimbali, kwa hiyo bado haijafikiwa. Lakini pia eneo lile bado pia ni sehemu ambayo wananchi wamekuwa wakilima kila mara na wanapewa wananchi kwa kila mwaka wanakodishwa. Kwa hiyo imekuwa ikiwasaidia wananchi, wanalipa fedha kidogo, shilingi 30,000 kwa mwaka, lakini maana kuna viploti pale imegawanywa na imekuwa ikiingizia kijiji kipato. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu, lakini pia haliwezi kuongezeka maana hakuna pa kutanulia kulinganisha na maeneo yetu. Kwanza mi niseme tu kwamba kila jambo lina taratibu zake. Sisi kama ofisi ya kata, ambapo mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, bado sijapata swala hilo. Kwa hiyo bado nawaomba wananchi waendelee kuwa na subira, lakini pia ninaamini kwa kupitia kauli ambayo mtendaji kata kwamba kuna TAKUKURU alikuja kwa ajili ya kufuatilia hilo swala, tutaendelea pia kusubiri majibu yao mpaka mwisho. Lakini mimi niwaombe wananchi kwamba tuko pamoja nao na sisi hatujawa sehemu ya kugawa hiyo ardhi, maana hata hatuelewi, lakini sisi tunaendelea kutuliza watu, ndio maana hatujaitisha mkutano wote mpaka sasa hivi.